Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, niungane na wote walionitangulia kumshukuru Mwenyezimungu kwa neema ya uhai na kutuwezesha kukutana tena. Nimefurahi kujumuika nanyi kwenye kilele cha wiki ya sheria na kuzindua shughuli za mahakama nchini kwa mwaka 2025. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nikiangalia kauli mbiu mliokuja nayo mwaka huu inayosema Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kauli mbiu hii inanipa faraja kwamba agizo langu nililolitoa wakati napokea taarifa ya kamati ya kuangalia taasisi za haki jinai sasa linakwenda kufanyiwa kazi. Katika hotuba yangu nilisema baada ya kazi nzuri iliyofanywa na haki jinai, tufikirie sasa kugeukia upande wa haki madai. Nafurahishwa sana na kauli mbiu hii. Kauli mbiu hii ni muafaka na inaridhisha au inadhihirisha dhamira ya kuifanya dira ijayo kuwa ya mipango ya kukuza haki nchini kwenda kufanikiwa. Kama ulivyosema Mheshimiwa Jaji Mkuu, utekelezaji wa Dira ya Taifa 2050 hautakuwa rahisi. Kwa hiyo mahakama na wadau wake kuanza kujipanga vyema ni jambo linalotupa matumaini kwamba dira ijayo itatekelezwa kwa ufanisi zaidi, na tungependa wadau wengine nao wajipange vizuri na mapema kwenye utekelezaji wa dira hiyo. Mheshimiwa Jaji Mkuu, utekelezaji wa dira inayoishia mwaka huu 2025 umekuwa na matokeo chanya katika maisha ya wananchi. Hali ilivyokuwa mwaka 2000 sivyo ilivyo leo. Mabadiliko yapo dhahiri katika sekta za kiuchumi, maendeleo ya jamii na sekta ya kifedha. Hata katika sekta ya utoaji wa haki tumeshuhudia maendeleo makubwa kwenye miundombinu, vifaa na watumishi. Kwa mfano, hakuna aliyekuwa akiwaza kwamba majengo ya mahakama yangeweza kuwa sehemu ya majengo mazuri sana yanayopendezesha miji mbalimbali hapa nchini. Zaidi ya hapo, katika mahakama za Tanzania kusikilizwa kwa mashauri au kutoa ushahidi kwa njia ya mtandao sasa ni jambo la kawaida. Leo hii sio simulizi tena. Tulidhani haiwezekani, lakini imewezekana.